Na AFC Leopards na Kariobangi Sharks ambazo ziliimarisha mazoezi yao kabla ya kushiriki michuano yao ya robo fainali ya kuwania kombe la Mozzartbet mwishoni mwa juma hili uwanjani Dandora. KCB itafungua ratiba ya michuano hiyo dhidi ya mabingwa watetezi Kakamega Homeboyz uwanjani Dandora siku ya Jumamosi, kisha Kenya Police imenyane na Sofapaka. Kumbuka michuano hiyo itaonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1.
AFC Leopards iliimarisha mazoezi yake huku ikizingatia kibarua kigumu dhidi ya Compel inayoshiriki ligi ya daraja ya pili kwenye robo fainali. Kocha wa Leopards Thomas Trucha amesema timu yake iko tayari kwa mchuano huo na inatarajia kuandikisha ushindi.
Only the target is to win the league and to win the cup. So in the league we are struggling. We are still not ready for it, but we are working on it. And what about the cup? It's a chance. It's a cup competition. You have always 90 minutes to win. It's not about the more games. So I believe it's a good chance for us to win something this season.
Aidha, kocha wa Kariobangi Sharks William Muluya pia amesema timu yake imejiandaa vyema kwa robo fainali yao.
To me or to Sharks, basically we want to take it so seriously, whereby we want at least to go back again to the continental. So we're in for it. We want to try and play a match, every match as it is, but we'll try to accumulate the point. It's a knockout. We respect it as a side. We know any mistake you make, of course, you are out.
Mabingwa watetezi Kakamega Homeboyz watafungua ratiba ya michuano hiyo siku ya Jumamosi dhidi ya KCB, huku Sofapaka ichuane na Kenya Police kwenye mechi ya pili.
We know it's not an easy game also because they've made it this far. So we expect a tough match from them, and on our side we expect to give also a tough game to them and we expect to win.
Timu hizo zitakuwa zikiwania ubingwa wa mashindano hayo ya Mozzartbet na kitita cha shilingi milioni 2 na fursa ya kuwakilisha Kenya kwenye ligi ya mashirikisho barani Afrika. Michuano hiyo itaonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1. King'ori Mwangi, Darubini Wikendi.